Usiku wa jana pamefanyika mapambano kadhaa ya ndondi katika ule unaoitwa usiku wa vitasa ambao huandaliwa na Azam Sports, na pambano lililotia fora zaidi ambalo limetengeneza habari kubwa baada ya pambano hilo kuisha ni kati ya bondia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye anaitwa Shimanga Eric Katompa aliyekuwa akizichapa na Dulla Mbabe. Matokeo yamekuwa mabaya kwa Tanzania baada ya Dulla Mbabe kudundwa vibaya mno na Shimanga Katompa ambaye ameshinda kwa pointi. Japo katika pambano hilo Dulla Mbabe ameangushwa mara kadhaa, akapigwa KO za kutosha. Kulikuwa kuna picha ambazo zina trend jana usiku za watu wakimtania Dulla. Kuna mmoja ambaye alipigwa mpaka udenda ukawa unamtoka hivi. It was a heavy bout wanasema, au sio? Na huyu bondia nimecheki rekodi zake, yeye hajawahi shindwa mpaka sasa hivi. Yeye ni wa kushinda tu. Ndio maana jana Dulla Mbabe kwa kweli amejikuta katika wakati mgumu sana. Lakini pamoja na kwamba Watanzania wengi wamemdhihaki na vitu kama hivyo, mabondia wenzake Twaha Kiduku pamoja na Hassan Mwakinyo wamemtetea. Kwa upande wake Twaha Kiduku ameweka picha hii hapa na kuandika, pole sana brother, huwezi kuwa champion bila kupoteza, hata wakina Tyson walipoteza na wakajifunza, ndio maana wakafanya makubwa. Usikate tamaa, bado nafasi unayo na uwezo pia unao. Mchezo una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kupoteza. Usivunjike moyo, kuanza upya sio ujinga. Mfano wewe ulinipiga raundi ya kwanza nikaanguka, lakini sikukata tamaa, pambana brother, ndio mchezo ulivyo. Na upande wa Mwakinyo yeye ameweka video hii.
Bwana, Watanzania tunavyofanya ni makosa sana. Yaani kwamba bondia mzuri kwetu ni yule bondia ambaye atampiga bondia wetu nyumbani. Bondia wetu akishinda akacheza na kiazi, ndizi, nanasi, firigisi, embe, tutakuwa lini? Wanamshabikia Deontay Wilder, Tyson Fury ni watu ambao ikitokea kumetokea msiba kwenu hawezi kuja kuzika, nyumba imeungua moto hawezi kuja kutoa vyombo. Watu ambao hawakujui na wao ni fahari kwa watu wao. Sasa tuweni wazalendo, tupendeni vya kwetu. Mimi ni kwa upande wako Dulla Mbabe, hujakosea ndugu yangu, kazi umeifanya vizuri. Kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe sio bingwa, kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe haujui. Umefanya vizuri sana kadri ya uwezo, ndio ulichokifanya kile jana. Mimi nakusupport, niko pamoja na wewe. Ulishinda Ulaya, hakuna hata mtu aliyewahi kukuposti. Leo umepoteza, kila mtu anakuongelea vibaya. Kazana kaka, niko nyuma yako. Niko Europe, unashukuru Mungu rangi yangu imerudi ya utoto. Nitarudi Bongo karibuni, nitakuja kuendelea na mazoezi ndugu yangu, nitakuwa pamoja na wewe, naamini utarudi katika heshima yako. Asante sana.
Watu wengi sana wamewapongeza Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku ambao hawajamdhihaki bondia mwenzao, wamempa moyo kwamba ipo siku ata revenge ama atarudi kuwa vizuri zaidi. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.